Kama tunavyofahamu wote, hii ni wiki ya huduma kwa wateja, na hapa kwetu UTT AMIS mteja tunamuita mwekezaji. Sasa nilikuwa napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru wawekezaji wote ambao tumekuwa nao kwenye safari ya uwekezaji kuanzia mwaka 2003, ambapo 2005 ndo tulianzisha rasmi mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo tukichukua safari ya miaka 20 pamoja na wawekezaji. Tokea siku ya kwanza tulianza kama taasisi ndogo kwa mtaji mdogo, lakini taratibu taratibu leo hii tumekuwa taasisi ambayo inasimamia kama trilioni 3.6. Sasa kutoka bilioni chache tunaweza tukasema 10 na ambazo mwaka wa kwanza zilifika kama kwenye 90 afu zikashuka chini. Na ambapo miaka 10 iliyopita tulikuwa na kama bilioni 200 na kitu mpaka kufika trilioni 3.9. Hii inaonyesha nini? Kwa upande wangu mimi naona kwamba inaonyesha vitu vitatu. Kwanza, tumetoa faida kwa wawekezaji wetu, kwa sababu tunafahamu kwamba kila mmoja anapowekeza mategemeo yake ni faida, na inapokuwa ni tofauti, mara nyingi unaweza kukuta kwamba kiwango cha uwekezaji kinapungua au hata idadi ya wateja inapungua. Lakini pia pili, tumeweza kusimamia vizuri mali, tena hapa nazungumza fedha ambazo wametupatia na kuziweza kuzitawanya na kuweza kuepusha na riski au athari zinazotokana na masoko. Lakini pia kitu kingine kikubwa kabisa tumeweza ni ukwasi, tumeweza kuwapatia liquidity, kwa maana kwamba mteja anapoweka pesa anakuwa na malengo. Kwa hivyo sasa haya malengo yake mwingine yanakuwa ni nini? Kwamba ikifika siku ya kulipa school fee alipe school fee ya mtoto. Ikifika siku labda jambo fulani limemtokea, tuna mfuko ambao una insurance, atapata insurance, lakini atapata pia na pesa zake zile ambazo aliweka kwa kiwango cha pesa zake za siku hizo ambazo alikuwa amewekeza kwa kiwango cha pesa hiyo. Au pengine mteja yuko kwenye mfuko kama Umoja, basi atakuwa amefaidi faida za masoko ya hisa na faida za masoko huku ya pesa kama vile kwenye banki, kama kwenye hati fungani za serikali na vitu kama vile. Lakini pia haya yote hayawezi kutokea bila serikali, kwa sababu kama tunavyofahamu taasisi ya UTT AMIS ni taasisi ya serikali. Kwa hivyo kwanza shukrani kwa dhati kwa Rais Samia, Dr. Samia Hassan Suluhu, kwa sababu yeye ndio jemedari mkuu, na tunafahamu kwamba mazingira ya uwekezaji kwenye nchi yoyote anategemea sana na mkuu wa nchi na vile ambavyo anarahisisha uwekezaji au mbinu mbalimbali za uwekezaji au daraja mbalimbali za uwekezaji kwa wawekezaji ambao wako ndani ya nchi. Lakini pamoja na hayo tunafahamu kwamba taasisi hii hapa iko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hivyo tunapeleka salamu zetu kubwa sana kwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba pamoja na ofisi ya TIARA. Lakini pia sisi tunafanya kazi na watu wengine kwa karibu sana kama Benki Kuu na benki zote. Benki Kuu kwa sababu sehemu ya pesa tunazozikusanya kutoka kwa watu tunazipeleka kwenye hati fungani, na hizi mara nyingi husimamiwa na BOT.
Karibuni wateja wetu UTT AMIS. Hii ni wiki ya huduma kwa wateja. Kama tunavyojua tunaazimisha mwezi huu wa Oktoba. Kwa majina naitwa Josephine Mlimbila, mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja hapa UTT AMIS. Karibuni wateja wetu wote, wateja wetu wapendwa kwa huduma mbalimbali hapa UTT AMIS. UTT AMIS tunajua sasa hivi tuna matawi yameongezeka matawi mbalimbali. Tuna tawi Arusha, tuna tawi Mbeya, tuna tawi Dodoma, tuna tawi Zanzibar, tuna tawi Morogoro, tuna tawi Kahama, Mwanza na Dodoma pia. Karibuni muhudumiwe mpate huduma zetu kupitia matawi hayo niliyoyasema. Lakini naomba niwasisitize kwamba huduma zetu zimeboreshwa sana. Kama tunavyojua sasa hivi huduma ni kiganjani, basi na sisi pia tunaenda digital. Huduma zetu nyingi utazipata kwa njia ya mtandao, kama ni kuuza, kama ni kununua, utapata kwa njia ya mtandao. Lakini pia msisahau namba zetu za simu za bure. UTT AMIS tuna kitengo cha huduma kwa wateja kwa njia ya simu ambacho kimeboreshwa zaidi. Kwa hiyo kama una maswali yoyote au una maoni tunapokea, basi utatutafuta kwa kupitia namba 0800 11 2020. Naomba nirudie, utatupata kwa namba 0800 11 2020. Karibuni sana.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali?
Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.